Mchungaji, kwanza niweze kushukuru lakini pia kusema samahani kwa usumbufu. Lakini kikubwa kilichotuleta ni kwamba hapa kanisani kuna binti ambayo tumemuona au nimemuona, macho yameona na moyo umechagua, lakini sio kuona tu, hata moyo wangu pia unanishuhudia kwamba huyu ndio mwanamke sahihi ambao natakiwa nioe. Kwa namaanisha kwamba kuna binti ambaye nimempenda hapa kanisani.
Sawa sawa. Okay, labda nikuulize tu swali moja, manake mke mwema anatoka kwa Bwana. Je, umeomba?
Ya ni kweli nimemwomba Mungu na Mungu amesema na mimi kwamba ndiye yule anayestahili.
Sawa, ni vizuri, lakini kama unavyojua haya ni masuala ya kiroho, kwamba umeleta kwa viongozi wako wa kiroho kwa kuwa umempata hapa kanisani. Nikisha nafikiri unaweza kunitambulisha binti mwenyewe, naweza kumjua kuwa ni nani?
Anaitwa Eliza.
Anaitwa Eliza, yule mwimbaji.
Eliza anayeimba imba hapa kanisani. Okay, yuko vizuri kweli, na inawezekana ni mpango wa Mungu kwa huduma ambayo na wewe unayo, mnaweza mkasaidiana mkafika mahali mambo yakakaa vizuri. Sawa, lakini ziko taratibu ambazo zinatakiwa kufuata kwa sababu hayaishi kwa viongozi wa kiroho tu. Ya mambo yanatakiwa kwenda mpaka kwenye familia, yaani kwa wazazi wa huyo mwanamke, mkapate ridhaa yao. Wakisha ridhia, mkatoe chochote ambacho watakuwa wamewapangia, alafu mje hapa kwa ajili ya kufunga ndoa na kwenda kuishi kama mume na mke.
Mimi hilo wala haina shaka, nitafanya kama ulivyonielekeza, nitafanya kama ulivyonielekeza, na nilikuwa natamani kwamba hili zoezi lifanyike kwa haraka sana, au sio Benito?
Kweli kabisa.
Na nafikiri haya baada ya kutoka kule, ina maana mtakaporudi kitu kitakachofanyika ni kutambulisha tu uchumba wenu, ili watu wengine wasije wakaanza kuona maono bwana, manake mtu anaweza kuona maono tena kwa mwanamke wa mwenzake. Kwa hiyo kama ni mchumba wako tutangaze kwamba bwana hapa jamaa kafunga maono. Afu lakini vile vile uchumba sio kwa hiyo mtatakiwa mfanye haraka. Tutatangaza uchumba lakini mfanye haraka ili muweze kuoana na mkaendelee kuishi kama mume na mke.
Basi mimi nashukuru baba, ngoja basi tukukimbie.
Mbarikiwe sana. Amina. Amina.